Hebu tufanyeni utafiti, tunakosea wapi? Kwa nini wanakuwa na lishe mbovu? Kwa nini kunakuwa na hizo gaps za kuwa na watoto ambao wako vizuri kiafya, wa kike wa kiume? Je, ni masuala yaliyoingia ya mitindo? Nataka niwe sijui six pack, nataka sijui niwe slimu nisizidi kilo ngapi, nataka sijui mbavu ikae hivi. Kuna nini hasa? Kwa nini watoto wetu hivyo? Wakifika wakati wa kuwajibika kuja kuzaa society, kuongeza society, wanahangaika. Wanahangaika, mara supu ya pweza, mara sijui lishe. Oye! Tuna tatizo na mnalijua, mnalificha. Watafiti, fanyeni utafiti. Tuna tatizo, na tatizo hili kwa sababu halisemwi, ni siri, linaumiza zaidi vijana wetu, linaumiza zaidi. Mara ndo hayo nayoyataja, mara sijui udongo wa Kongo, sijui mara sijui kitu gani. Lakini tatizo kubwa liko kwenye lishe. Tatizo letu liko kwenye lishe. Tatizo liko wapi? Sasa watafiti, tafuteni, tunafanyaje watoto wetu wawe shababi, waweze kuzaa watoto wenye afya. Matatizo yanayotokea, twendeni, jamii hii ni yetu, matatizo yetu sote, twendeni tukayashughulikieni. Nasema haya kwa sababu ilishasemwa hapa kwamba tukiacha hali ikienda hivi, tunakwenda kuwa na taifa goigoi. Tunaenda kuwa na taifa lenye watu, lakini si rasilimali watu. Ni watu ambao ni mzigo kwa taifa, si watu ambao watazalisha kwa ajili ya taifa, kuzalisha mali, kusimamia uchumi, lakini pia kuzalisha wenzao ili taifa hili liendelee. Tafika pahali hapa hatumjui mke nani mume nani. Kwa hiyo twendeni tukasimamieni. Ndugu zangu viongozi na wananchi, utafiti wa lishe uliofanyika mwaka 2018 unaonesha kuwa wakati nchi ya Tanzania inapambana na matatizo yatokanayo na lishe pungufu, kwa upande mwingine kuna matatizo yanayotokana na lishe inayopitiliza. Tuna vitambi, obesity. Naona kila mtu anajichungulia tumbo lake. Wa kwanza mdogo wangu Adam, naona ndo wa kwanza akachungulia tumbo lake akavuta koti. Tuna tatizo hilo pia, wataalamu mnapaswa pia kulitekeleza. Nataka nikupeni mfano na kajukuu kabonge. Sasa ukimwekea lishe ile ukicontrol, anafata, anakusubirini mmelala saa 5 usiku, anateremka ngazi pole pole, anaviweka anakula, mtakuta sahani asubuhi yeye keshalala. Kabonge kako hivi, kila unavyojaribu wapi. Sasa nasubiri akuekue nimpeleke mchaka mchaka apungue.